Bout, as I say so, the bout will be against Zulfa Yusuf Macho, all the way from Tanzania. This is Alice Mbewe, all the way from Zambia.
Na hapa unaweza kaona tayari kumekucha.
Weza kunipita basi anza kuamini aliyokuzaa bikra.
I am only one on the ring. When I say stop, break and box, you have to listen, okay? And secondly, defend yourself and then be careful about your opponent. Let me wish all the best. Touch your gloves.
Round one.
Raundi ya kwanza inaanza. Zulfa Macho ni huyo mwenye bukta yenye rangi ya blue kidogo. Haya, Zulfa leo kapiga zile za kijani na unaweza kaona jinsi wanavyoweza kutembea. Mara nyingi Mfaume na Ibrahim Class huwa wanakuambia kwamba raundi ya kwanza hao haitaki. Stop, stop. Kuna kitu ambacho hakipo sawa.
Yeah.
Naona ni spidi na kuna muda alipiga ngumi ambayo haikutakiwa, lakini kwamba mchezo ni mzuri na ni mgumu kwa sababu hata huyu bondia Mzambia ana ngumi za hatari.
Na wote wanaonekana wana spidi moja. Kwa hiyo ngoja tuangalie raundi jinsi zinavyokwenda.
Tano huku juu amevaa mchanganyiko mchanganyiko kidogo na unaweza kumwangalia Mwene anaonekana anabadilika kwa kuweza kusukuma ngumi zote. Ukiwa karibu anasukuma chini na kwa mbali anapeleka juu.
Naona anazidi kuonyesha umakini zaidi.
End of round one.
Raundi ya kwanza hiyo hamna ambaye amekuwa disappointed labda.
Raundi hii imeenda kidogo, yani kila mtu kaenda kumuonyesha mwenzie kwamba bwana mimi naweza, mimi naweza, kwamba mimi wa moto, mimi wa moto. Kwa hiyo ngoja tuangalie raundi zinazokuja, tuangalie jinsi inavyokwenda, kwa sababu hapo kila mtu kaenda kumpasha mwenzie kwamba jua kwamba mimi niko vipi, niko vipi.
Na kwa upande wa guard nani
Anajaribu kumbadilisha, kumchanganya mpinzani wake kwamba anaingia kwa staili yani atabiriki anaingia vipi. Kwa hiyo anazidi kumchanganya mpinzani wake ili asimsome mapema. Kwa maana anaenda huko anapiga, anaingia, anatoka, anaweza kubadilisha mguu akapiga, kwa hiyo kwa kubadilisha mchezo kwa kumchanganya mpinzani.
nini tathmini yako Mfaume raundi hii?
Mimi niwapongeze madada wako vizuri, ila tathmini yangu katika round ameonyesha mchezo mzuri Zulfa, kwa sababu bondia lazima utembee.
Umesogea mara mbili, lakini ni nini ambacho kimekufurahisha zaidi
Anaona Zulfa kawa mjanja sasa hivi.
The ongoing bout is none other than the super flyweight bout for 6 rounds.
Anapiga target na yule naye vile vile anamvizia Zulfa ampige target, target anampoteza Zulfa anapoteza target yule mwingine.
We just completed round number 3 with Zulfa Yusuf on the red corner from Tanzania.
Kwa hiyo inaenda vizuri. Yule anataka kupiga, Zulfa anataka kupiga na kutembea. Yule anamvizia Zulfa leo anampiga mpakati.
katika raundi? Naam, raundi angalia jinsi Zulfa anavyosogea karibu na Alice anavyosukuma ngumi yake. Zulfa anaingia kwa chini na kuhesabu pointi za haraka na kutoka.
Ya na Zulfa naona anapiga pointi nyingi
A big thank to Jason's Groups Promotion, Azam TV, Colossians Hotel.
Kwa watu wa nyumbani saa nyingine tafsiri wanaweza sielewa. Akimwona Alice anashambulia Zulfa anarudi nyuma.
This is Vitasa Night.
Unaposema pointi nyingi ni nini ambacho unakihesabu?
Pointi nyingi ni punch na punch
Ambazo zinalenga wapi?
usoni.
usoni.
Sio kwenye mabega wala sio mgongoni.
Na
Naam, huyu Zulfa ni bondia ambaye mjanja na ameshagundua kwamba mpinzani wangu nacheza naye nikibishana naye na biashara. Kwa hiyo ameshashtuka kwamba anampiga ngumi mbili tatu, akiona naye anafunguka anamwacha.
This is a
Class.
Zulfa anamcheza vizuri kwa sababu anaingia kwa surprise kwamba anajua yule Alice anajua labda Zulfa anatoka, sasa anaingia anaanza
6-round bout. We are heading into the final round, round number 6. Winner final round.
Nundo umechanika hapo kwenye jicho unaokimbia, lakini mambo yanaendelea. Ni mpambano huu ambao unatazamwa na Watanzania wote, na kama ulisikia hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo hii akihutubia Bunge, alizungumzia pambano la Mwakinyo, lakini si Mwakinyo tu bali Watanzania wote ambao leo hii wanapeperusha bendera dhidi ya mabondia kutoka nchi mbalimbali. Kuna wapinzani kutoka Zambia, Kongo, na unaona huu uondo ambao unaendelea hivi sasa. Alice anaonekana mjanja sana.
ya
Alice ameanza kuwinda, lakini Zulfa haingii kwenye target, unaona? Safi, amecheza vizuri sana Zulfa. Anachukua pointi, anatembea. Mchezo safi. Hii ndio burudani.
Kuna ngumi nyingine burudani huku pembeni unaweza kuziona kwa upande wetu. Kila mambo yanapokwenda kuna mtu hapa anaruka pembeni, sio Mfaume, sio Class, bali kuna jamaa yuko pembeni hapa, baadaye tunaweza tukarushia, anaruka kweli kweli. Zulfa anafurahisha mashabiki hapa, na Zulfa anaonekana kutembea hivi akionekana kabisa ameridhika kwamba anataka ashinde pambano hili kwa point, huku akiwa anahesabu kwamba ameshacheza vizuri raundi zaidi ya 4 katika pambano hili.
Alice tatizo lake anawinda muda mwingi. Zulfa anachangamka. Unaona muda mwingi anawinda kwamba akae kwenye target ampige panchi, lakini Zulfa akae kabisa kwenye target. Kwa hiyo itampa wakati mgumu sana Alice.
naona kabisa Zulfa yuko fiti kwa miguu chini yuko fiti, kila kitu yuko vizuri. Maana anatembea muda wote.
Haya, mambo yanakwenda, anazunguka. Naam, round imekwisha, shughuli imekwisha, shughuli imekwisha.
Na Zulfa alikuwa anajua nini anachokifanya. Tathmini ya ujumla kabisa, nikianza na wewe Mfaume.
Naam. Na kwa nilichokiona Alice alikuwa anapiga sana kuanzia kwenye mabega, kwenye kifua na kwenye tumbo, lakini Zulfa alikuwa anapiga sana kwenye point. Kwa hiyo naamini hata mnaona hata ngumi anazokutana nazo Zulfa, unaona kabisa ngumi za point za kichwa.
Class.
Yeah. Zulfa anapiga point sana kwa sababu apigi ovyo ovyo kama anapiga Alice. Alice
Kwa mchezo walioonyesha hapa, Zulfa na Alice wameonyesha mchezo mzuri na wote walikuwa wanapiga na kozi. Sijaona kofi hata moja. Hilo kwanza ni wapongeze, wamecheza mchezo mzuri, madada wanastahili pongezi.
Tukiwa tunarudia yale ambayo amejitokeza, hebu tuangalie jinsi gani unaweza kuona Zulfa alivyokuwa anakinga, lakini vile vile akisukuma ngumi zake kama ambavyo anasema Mfaume pamoja na Class kwamba alikuwa anakinga, lakini yeye anahesabu ngumi moja moja.
So umeona pale Alice amepiga ngumi kama sita. Amepiga kwenye gadi, kapiga kwenye gadi, kapiga body punch, lakini kuna kitendo kakifanya Zulfa, kapiga ngumi moja tu ya kidevu imemkuta Alice. Kwa hiyo pale aliyepata point ni nani? Ni Zulfa.
Ni Zulfa.
Yeah.
Na ningefurahi
Zile kumi zangu klasi anabaki na kumi zake zile zile.
na 10. Yeah.
Kwa hiyo mchezo wa ngumi ndio kwa hivyo. Alafu baadaye wanaangalia nani raundi zimeisha, sawa, mchezo umemalizika kwa point. Nani amescore? Nani mwenye kumi nyingi? Kwa hiyo zinahesabiwa kwamba huyu ana 10 katika raundi 8, ana 10 10 7.
Ladies, judge number one, Judge John Chagu, scored 59-56. Judge number two, Judge Ibrahim Kwame, scored 58-56. Judge number three, Judge Anthony Ruta, scored 59-45.
40, 50?
And the winner by unanimous decision from the red corner, Zulfa
50.
Macho.
Haya, Class na kuacha na ya kwako. Mimi leo hii la kwanza kabisa nimevuka, na kama ambavyo tumeweza kuona tayari bwana, leo Class leo nimemwaga leo. Na tunaweza tukaangalia point ambazo zimegaiwa kutoka kwa majaji wote kwa raundi ya kwanza hadi raundi ya tatu.
Ni kweli amechukua 59 Zulfa, Macho amechukua 56, amechukua 58 Zulfa, 56 amechukua.
Kuamini aliyokuzaa big but I don't see straight to the point, na kama
Kwa hiyo raundi zote kwa majaji wote watatu amechukua Zulfa. Ni sahihi.
Class, tumeweza kuangalia, lakini pamoja na kwamba tunaona ile pambano, mwamuzi wakati Upendo Njau umeona amelisimamia vipi ile pambano?
Naam. Akalisamia vizuri kwa sababu anajua kwamba mechi kila mtu anaangalia, kwa hiyo uamuzi wake uko vizuri. Yuko fresh, kacheza fresh buti.
Lakini baadaye ambapo tutaweza kumpata Ahmed Ali akiongea na mabondia wote wawili hawa. Hizi ndio zile highlight. Unaweza kuangalia pamoja na kwamba Zulfa alikuwa akirudi nyuma, ni nini alikuwa anakifanya. Hebu twende kwake Ahmed Ali. Ahmed, najua uko tayari, hebu tuambie nini kinachoendelea na mabondia hawa au nini wanachokizungumza baada ya pambano hili.
Alice, how are you? Sorry.
Cool, cool girl. My brother, we are in Africa. We are not in Europe, whereby we can see bars, judges. No.
No. Yeah.
I'm saying we are in Africa. We are not in Europe. You know, sometimes if you want to groom a good champion, you have to be fair with the judges. Yes, yes. Yeah, it was a very close fight, but no, I can't see where they can award someone who was just running.
Yeah.
In a boxing match, you have to fight, not running.
She was running, but when she come in a point of scoring, she scored.
I wasn't seeing the points myself.
Okay.
Yeah.
Okay.
That is it.
Yes, huyo ni kocha wa Alice Mbewe hajaridhishwa na kile ambacho kimetokea ulingoni hii leo. Zulfa Macho, mambo vipi?
Yes. Mambo fresh.
Hongera sana bana.
Nashukuru.
Kadri raundi ilivyokuwa inaanza, ulikuwa unaanza kwa spidi sana, unamfuata mpinzani wako, unashambulia kwa nguvu sana. Ilikuwa ni technique ama ilikuwa ni nini?
Hiyo ni staili yangu mimi ya uchezaji, ndio hivyo ambavyo nimetrain. Tangu nimeanza kucheza boxing nahisi hiyo ndo staili yangu ya uchezo, kwamba nachangamka kuanza first round mpaka last round. Yes.
Muda mwingine ulikuwa unakimbia sana, ilikuwa ni nini? Unampoteza maboya ama pia ni staili yako?
The way ninavyocheza na mtu kuanzia first round huwa na wakati yani kocha wangu ambavyo amenitrain mimi ni kwamba unamsoma mchezaji jinsi anavyokuja katika kila round. Kwa hiyo Natakiwa niende anti-clockwise, namaanisha niende kinyume na yeye. Kama anakuwa ni mtu wa kufuata, natakiwa mimi niende kinyume na yeye, niwe mtu wa kutembea. Kama nilikuwa ni mtu wa kutembea, inatakiwa mimi nifuate. That is why I do.
Kwa hiyo yeye alikuwa anafuata, wewe ukaamua kumkimbia.
Ya, akiwa anamkimbia huku na score, si kwamba anakimbia bila sababu za msingi. Nakuwa nakimbia huku na score. Kwa hiyo nakuwa naangalia weakness yake iko wapi na kwenda kinyume na yeye. Ndio siri kubwa ambayo nilikuwa natumia mimi pale.
Pambano lako la mwisho Morogoro pale Jamhuri ukamtandika knockout yule Malawi. Tukategemea hii leo ungefanya hivyo dhidi ya Mzambia, lakini umekwenda mpaka kwa pointi. Alikuwa mgumu wapi huyu Alice Mbewe?
Mchezaji ni mzuri, yeye pia ni mchezaji mzuri, pia ni mjanja. Mwanzo ambapo tulikuwa tukianza nimegundua kwamba tunacheza tunatumia the same style. So jinsi kwa kuwa nilijua kwamba iko hivyo, ilibidi mimi niende kinyume na yeye, na ndio maana mchezo umekuwa mgumu sana kwa upande wetu sisi sote wawili. Kitu kilichofanya mpaka nimefikia hatua mimi nikascore zaidi ni kwamba nilimjua na nikamsoma, yeye alishindwa kunisoma mimi.
Hongera sana.
Asante sana.